Okay, basi pasipo shida kabisa bila hiana, wakazi wa pande za Kigamboni hapo kisiwani mtaa wa Upendo, tunazo furaha kabisa na tunazo taarifa nyeti na artisti kwa upande wenu, maana sisi burudani ndio maisha yetu. Namaanisha wakazi wa Kigamboni kisiwani mtaa wa Upendo, basi kama wewe ni mwenyeji na kama sio mwenyeji, utakuwa unapiga simu kwa mawasiliano ya simu ambayo sisi tunajaribu kuyataja katika simu zetu kuweza kujipatia burudani, kuweza kujipatia movie maeneo ya Kigamboni. Namaanisha Full Respect Family pamoja na Next Level Studio tayari hapo Kigamboni wamefungua ofisi yao nzuri tu ambayo imeandaliwa kwa movie za kila aina kuweza kukupatia wewe. Pia watakuwa wanajihusisha na biashara mbalimbali au bidhaa mbalimbali ambazo zitakazokuwepo ndani ya ofisi ya Full Respect Family pamoja na Next Level Studio zitakazoweza kukufanya wewe utimize moja ya vitu vyako ambavyo unavihitaji. Sasa fika pale Full Respect Family Next Level Studio, jipatie huduma bomba kabisa movie na flash, charger pamoja na memory card bila kusahau card reader na vitu vingine kadha kadha tu. Lakini kwa upande wa movie, mzee mkubwa, watu wa Kigamboni mmepatwa kwa mara nyingine tena, yaani wenyewe mtaenjoy vya kutosha, manake kutakuwa moja kati ya zawadi kubwa sana ya watu ambao watakuwa wa kwanza kwanza kufika fika pale, watapata movie nyingi za ofa na imani hivyo. Sasa sehemu ya 47 mimi naiachia kwako katika mikono yako safi hii hapa.
队长，看了。
Tulipoisha hisia basi ndo kwanza kabisa mimi najumuika kama tunakuungia hapo hapo. Sasa wakati huo profesa ndo hivyo alishagundua kabisa anaweza akapelekwa maeneo ambayo ni ya mbali, akashindwa kusaidiwa na watu ambao yeye anajua ni watu wa msaada mkubwa katika maisha yake.
什么呢他？
Alianza kuzingua akidai kwamba anajisikia vibaya, lakini Sowa alimshikia pipe akamwambia akiendelea kuleta huo mzaa atamnyosha sasa hivi na kupasua kichwa chake. Sungsu alitoa amri kwamba lazima aweze kusonga mbele, manake sio salama hapa. Kweli kipindi hicho Bango, kwa sababu ameahidiwa maisha yake ndani ya masaa 24, akileta mzaha ama uzembe anaweza akapoteza maisha. Sasa jeshi kubwa limekabidhiwa mikononi mwake pamoja na kosi lake rasmi, wanaanza kutafuta eneo hadi eneo. Lakini sasa kwa asubuhi hiyo tunatazama gari moja likiwa linafika katika maeneo haya. Gari linawasili kwa muda huo. Ni Kamanda Domongo
知道了。
anatoa sasa
强警戒。
maelekezo mzee mkubwa Shintao kwa vijana wake kadhaa kuendelea kukamilisha mambo. Domongo anafika.
陆将军，我刚才接到报告，说专列，
专列被八路袭击，高桥教授被人劫去了。
原来这是真的。
西进已经率领
Anamwambia kuwa jambo limekwenda kuonekana tofauti sana.
部队就
Ina maana kwamba tumevamiwa katikati ya msafara na kamanda ameondoka, profesa ameondoka.
在什么？
Sasa Shintao amepewa amri. Anauliza ni wapi ambako naweza nikaongoza jeshi langu.
西。
Sasa ikabidi usogea kwenye upande wa mepu, yaani lamani.
是。
Ambia katikati ya uipoli ndiko ambako watu walikotokomea. Shintao anakamata mkonga wa simu. Sasa ni majeshi yasiyokuwa na idadi yanatakiwa yamwagwe ndani ya msitu huo kwenda kuhakikisha kwamba jaribu kwenda kukamilisha jambo hilo na lisije kuonekana limefeli.
派出部手里务必安全解救。
Sasa huwezi amini, truck zinatoka zimesheheni masoja pamoja na hizi tukutuku zao. Msafara ni kuzama ndani ya huo msitu mzee mkubwa, yaani haijulikani kutakavyokuwa huko ndani. Majeshi yenyewe yalitoka kwa mguu yakiwa ni lukuke au mengi sana. Sasa ni kwenda kumpa kampani bwana Obango au Chinchinche kuhakikisha kwamba anafanikiwa katika misheni hiyo. Kila kambi ilitoa truck zake za kutosha zikiwa zimejazwa wanajeshi wasiokuwa na idadi kama jinsi ambavyo unavyoweza kutazama. Wazee wa kazi wanaingia msituni, mzee mkubwa, ni wengi mno wa Japani. Jamaa sana penya kabisa huyu.
快走，快点！
Ya basi nikuombe tu radhi mtazamaji wangu kama unakuwa unajisikia kero kidogo sauti ikikata. Nami sipendi kuipeleka mbele kwa sababu ndo kuna ladha ya movie. Tuvumilie tu hivyo hivyo, lakini mambo yatakuwa yanajionyesha yenyewe live hapo kama jinsi unavyoshuhudia.
Safari ilizidi kuwachukua vyema zaidi, watu hao wakipeana msaada zaidi, kupandisha vilima na kuweza kuchanja mbuga taratibu. Ni mbali sana na kambi ambao walikuwa wakitarajia kwamba atafika kwa sasa. Jamaa amepigwa kamba mzee hapo asilete uzembe. Usiku mzima amekesha akitembea. Sasa unaambiwa kwamba watu baadhi walikuwa hoi bin tabani, hawajawahi kukutanaga na hizi safari ndefu. Mara akafika hapa babako akaleta mgoma kama aliyekabidhiwa kamba ni gongo. Jamaa akalegea vibaya. Si sawa, akamweka sawa. Ambe mpuzi. Yaani nitakuondoa sasa hivi ukienda ukitaka kuleta mzaa. Sunsu ikabidi kurudi. Nini tena?
不能虐待俘虏，你现在是八路军战士。
Ambe profesa usitaki kuleta utoto hapa. Kubaliana na sisi tufuatane.
お腹が痛い。
Kaambia mimi sijakataa. Lakini hali yangu ni mbaya sana, naomba mapumziko.
他说什么？
Akasema sawa.
他说他要拉屎。
Huyu jamaa sio kusikiliza. Huyu jamaa ni nao macho yake manne. Naweza akatuletea utani. Jamaa anasema najisikia vibaya sana. Tafadhali wakuu, nipeni nafasi ya kupumzika kidogo.
你们俩
Kamanda akasema haina shida. Sasa chukueni mapumziko ya muda wa dakika chache na baadaye tutasonga mbele.
他娘，
Kweli ilibidi wachukue good position kwa muda.
先走。张海，我们先走。
Wanasema kamanda, hatuwezi kupumzika kwa muda mrefu, sasa tumetosha, naomba tuendelee na safari.
我在这陪着狗王。
Kumbe profesa huyu alishagundua na sio mzembe. Alishajua itakuwa tu ndugu zake wako huko nyuma wanakuja kumsaidia. Sasa hapa lazima aanze kufanya jambo.
腹が痛い。
Kwa kuwa aliomba nafasi ya kujisaidia, akapelekwa Chopisi Bingo. Anajisaidia, watu wanamsubiri hapo hapo, wameangalia pembeni mzee. Kudadeka anatoa chafu wenye hewa chafu huyu jamaa.
臭死了！
Kudadeka kijana miaka hajajisaidia huyu mzee.
也不知道吃。
Alafu wote wanaisikia mzee, inabidi aimezemezie maana hawezi kumwacha. Akasema jamaa amembana. Akatoa kishikizo chake kimoja katika suti yake. Sasa anaacha kama ishara, kama nembo. Katupia kwenye jabali. Ndio plani zake ambazo anaanza kuzitengeneza kwa hapa direction ya mamong'o wanaokuja huko nyuma. Obango ametembea usiku mzima na bado anazidi kutembea akiwa na special kundi lake ambalo analiamini zaidi, wazee wa black suit.
哎呀，
小心点啊！
可以了啊。
跟上跟上，快，大宝，走，
Mere Chango amechoka vibaya mno, hajawahi kukutanaga huu mtiti wa namna hii, kutembea umbali kiasi hiki. Sasa wakati huku nyuma wanakuja na profesa.
快点！
Msafara unaongozwa na Charlie Wanyani ambaye wanamuita Cheho. Nyuma hapa na makamanda wawili. Babako akafunga anadondoka, kumbe kaacha kishikizo mzee kwenye hilo jabari. Anazidi kumaliza vishikizo vyake katika eneo la Mkoti. Na sasa ili kusudi kuendelea kwa hapa direction ya mwongozo mzuri ama mong'o, wasije akapotea. Jamaa amefika hapa. Kanyaga jabali akatoa kiatu chake, anaona kama vile kuna kishikizo. Nini hiki? Bango alijua.
很好，
Anatupa ushirikiano wa mheshimiwa.
我认
Sasa njia hatujakosea.
敌人
Na wako mbali hawa Lana Sumak. Sasa tunawafuata hapa hapa.
挺好，不前进，快快点！
Hamna kushangaa. Yes, ni sehemu ya 47 nazidi 57 kizidi kusonga mbele vyema zaidi pasipo shida kabisa. In the microphone Kormi Young Shido the Prince Boy from Tamil Nadu, Olo Ima the Boy.
叔叔，喝点水吧。
我不渴，你留着吧。
我不渴，你快喝点吧。
Sasa binti alikuwepo na maji kidogo. Anampa mheshimiwa Kamanda Sungsu team leader wa Hasu Paulu. Lakini anasema hapana, sijisikii kiu.
Anazidi kuwapa watu wenye maana kubwa kwa upande wake. Mpa bwana mdogo dogo anasema bana mimi niko fit sister. Mpa huyo mpuzi.
喝点。
Dogo anasema mimi niko poa bwana, sihitaji maji kwa wakati huu.
牵着猴还得牵着你。
Jamaa akajikuta anadondoka kwa mara nyingine tena. Anasema jamani, nina kiu kali ya maji. Kifua changu kimechemka, sijazoea ruti ndefu kama hizi.
怎么了？怎么了？
Kumbe hapo anataka ng'oe kishikizo katika upande wa mkoti wake, aache sigino. Sema ndugu zanguni, hali yangu ni mbaya sana, nahitaji kiu nipoze koo langu.
他有心脏，
Najisikia maumivu makubwa sana kwenye mwili wangu baada ya kutembea safari ambayo sijawahi kuitembeaga, ni yenye umbali mrefu mkubwa.
在口袋里。
Sasa anasema kwamba Yoga anatembea na dawa yake, akaomba atolewe kwenye mkoti wake ili kusudi ameze. Sasa atamezaje dawa? Ana kiu kubwa ya maji na bila maji huwezi kumeza pia dawa. Binti maji yake hakutaka kumpa mtu yoyote ambaye hana maana kubwa katika maisha yake, lakini Kamanda Sunsu aliomba na binti ilibidi akubali kupeleka. Mwamba anapaswa kunywa maji. Yes, amezi na dawa zake zile. Binti anatamani maji yasimalizike. Wanamuuliza unajisikiaje? Asema bado hali yangu ni mbaya sana kamanda wangu. Wewe umekunywa dawa unajisikiaje tena? Kabidi abebwe hivyo hivyo waendelee kusonga mbele, asilete mzaha hapa. Ataka kuleta pigo ambazo za kuweza kuendelea kuwachelewesha kusudi hao wenzake waendelee kusogea kwa nyuma. Kumbe alivyo mjanja kaacha shilingi mzee pale kaidondosha. Sijajua kama vishikizo mzee zimemwishia kwenye mkoti, lakini ni moja sigini ambayo anazidi kuendelea kuwapa makamanda. Jeshi la Wajapani ni jingi mno mzee, ni watu wasiokuwa na idadi, na ndo hivyo wamemwagika kama njugu hapo katika mtaa mzee. Baada ya kutembea umbali mkubwa zaidi, Sun Tzu pamoja na